Ndugu zangu, hapa pia tuko na watu wa NIDA. Watu wa NIDA hawa wanalalamika kwamba wananchi wameandikisha vitambulisho, vitambulisho vimekuja, lakini hawataki kwenda kufuata. Sasa na sisi serikalini tumeweka utaratibu mpya, utaratibu wa kuonesha namba, na wenyewe tumeufuta. Utaonesha kitambulisho, kama huna tutajua kwamba hakipo. Kwa hiyo kwa wale ambao mna vitambulisho hapa na hamjachukua, baada ya mwezi mmoja kutoka sasa vitambulisho hivi hamtapewa tena, na yeyote anayehitaji atalipa gharama za serikali na atapata kitambulisho chake. Mwezi mmoja kutoka sasa, yaani mpaka tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, yoyote ambaye hajafika kuchukua kitambulisho hicho hatapata tena, na tukiamua atatafutwa kwa njia tofauti, kwa dharau ya kusababishia hasara ya kulinda kitambulisho ambacho ni cha kwake mwenyewe. Kabla Rais Samia hajaingia madarakani, baadhi ya wananchi walalamika sana kwamba vitambulisho havipati. Rais akaongeza kasi ya urudufishaji wa vitambulisho na utengenezaji. Sasa vimefika tena, watu wanaleta kiburi cha kutochukua. Kwa hiyo nimeona niwatangazie hili kwamba vipo vitu vya kubembelezana. Mgonjwa anaweza akabembelezwa vizuri kule hospitali kwamba mgonjwa kula chakula kwa sababu tunaogopa utakufa, lakini sio adabu njema kubembelezana mtu mzima, njoo ufuate kitambulisho. Kwa hiyo tujipe muda unapodili na mtu mzima, iwe ni mwezi mmoja basi. Baada ya hapo vitambulisho utajua utakakoviweka, atakayehitaji kalipe pesa serikali, utapata kitambulisho chako. Na huo ndio utaratibu utakao kuwepo kwa mkoa wa Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Albert Chalamila ambaye ni mimi. Kwa hiyo ukienda kunishtaki kwamba wanasema tulipe hela, nishtaki mimi, wala sio NIDA, kwa sababu na mimi naweka walinzi wa kulinda vitambulisho, naweka umeme kwa ajili ya kitambulisho, halafu vitambulisho vingine ni vya jambazi, kibaka, panyarodi, tunavilinda sisi. Inawezekana. Mmenielewa? Mjanielewa?